Dini ni mshikamano kwa wanaoamini. Elimu ni maandamano kwa wanaojifunza. Kujenga hoja na maswali ni msimamo kwa wanaojua. Tuna maswali mengi ya kuuliza kwa lengo la kujifunza yanayotuhusu.
Uislamu unatuambia kupitia Qur'ani, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin.
Naam. Naam. Sawa.
Enyi ambao kwamba mmeamini, inapokujieni habari yoyote ile ichambueni, msije mkawahukumu watu kwa ujinga, alafu mkaamka asubuhi mnang'ata vidole kwa kujuta, kwa nini mliwahukumu watu kwa ujinga.
Naam. Naam.
Kwa hivyo habari inataka uchambuzi, na Qur'ani ndivyo inavyotuambia.
Naam. Tambia.
Kwa maswali na hoja mbalimbali, kutana na Sheikh Salum Msabah katika kipindi cha Uislamu kwa Hoja kila siku ya Ijumaa saa 11 kamili jioni kutoka hapa Al Fatah TV pekee. Al Fatah TV Online, dira ya umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hujambo mtazamaji wa Al Fatah TV Online popote unapotutazama, karibu kwenye kipindi cha Uislamu kwa Hoja, kipindi ambacho hukujia kila siku ya Ijumaa inapotimu saa 11 kamili za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Ninayekualika kwenye Uislamu kwa Hoja, mimi ni Rashid Salim Mohamed, na leo tunaye Sheikh Salum Saba. Kama kawaida huwa tuko naye hapa, lakini utafahamu kwamba Ramadhan ala al-abwab. Hii ni Ijumaa ya mwisho tuingie katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hivyo Ramadhani ipo katika milango yetu inatuhodishia, na Ramadhani ni mgeni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuja kwetu sisi, na kwa umuhimu wa ugeni huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi shekhe wangu Sheikh Salim Sabah akanambia kuna haja sasa huyu mgeni, manake mgeni mtukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi, tuzungumze namna ya kumpokea mgeni huyu. Tunajua tunapata wageni katika majumba yetu, utachinja kuku, utaandaa chakula kizuri, anakuja rafiki yangu tulisoma naye, au anakuja mkwe wangu, anakuja kaka yangu, unaandaa ikramu ya maana pale nyumbani. Je, kwa ajili ya huyu mgeni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala tunajiandaaje? Sheikh, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah,
Siku zimekwenda Sheikh Salim Saba.
kweli bwana,
Ramadhani hiyo.
ala labwabi kama ulivyosema.
Aiwa, asante.
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man wala.
Naam.
Unanikumbusha wakati tukiwa wadogo tulikuwa tukisikia hii kasida, na mpaka sasa naona Radio Zanzibar wanaiweka, karibu mtukufu Ramadhan, ewe mwezi wa saada na ibada, eh?
Naam. Naam.
Ilikuwa ya Kiarabu asili yake, marhaban shahra Ramadhan, marhaban, karibu mtukufu Ramadhan, karibu mtukufu Ramadhan, ewe mwezi wa saada na ibada.
Naam.
Nazeeka sasa, sauti sina tena, lakini wenyewe wanazo.
Lakini bado ipo.
Karibu mtukufu.
Mashallah.
Kwa hivyo ala kula hali, istiqbalu shahr Ramadhan, kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan, si katika mambo yaliyokuwa yamefundishwa rasmi kama ni ibada ya kufanywa katika kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini hisia za Waislamu zinakuja kwamba kwa kuwa ni mwezi mtukufu, mwezi wa kupanda daraja, mwezi wa kusamehewa makosa, basi unakujaje hivi hivi tu bila kuwaamsha watu hisia na kuambia jiandaeni, mgeni anakuja?
Naam. Naam.
Kwa hivyo baadhi ya wanazuoni wakastahsin, wakapendekeza. Kwa hivyo hili ni katika babi listihsani. Kwenye usul fiqh kuna mlango unaitwa alistihsan, kupendekeza jambo. Maraahu almuslimuna hasanan fahuwa inda Allahi hasan, watakaloliona Waislamu kwa ujumla wao ni jema, basi inshallah kwa Mungu nalo litakuwa nini jema. Ingawa katika mlango huo istihsani wanazuoni wa Kiislamu wanavutana, wako wanaokataa na wako wanaokubali.
Naam.
Kwa hivyo kuna wengine wasema hakuna kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, bid'a na nini, wanakataza. Na wako wengine wanasema ni jambo ambalo wamelipendelea wanazuoni, basi ndio wanalizungumza.
Naam.
Lakini katika maana ya ndani kabisa ya kupokea mwezi wa Ramadhani, kila mtu anaopokea, hata yule anayekataa kuwa kufanya mapokezi ya mwezi wa Ramadhani, kwa sababu kupokea mwezi wa Ramadhani maana yake nini? Si kujiandaa kwa ajili ya huo mwezi. Kwani kumpokea mgeni maana yake nini? Ikiwa mfano Umetoka mpaka nje ya mlango wako, mpaka getini, mpaka barabarani, ukampokea mgeni kwa makofi na nini, mkakumbatiana, ukaingia naye ndani, umempokea. Lakini kama iko umemsubiri mpaka afika getini, ukafungua mlango akaingia, alafu mle ndani ukamkaribia, si vile vile umempokea. Kwa hiyo kupokea kuna maana pana sana katika jambo hili. Kwa hivyo istiqbalu shahr Ramadhan ikiwa maana yake ni kufanya namna fulani ya watu kutoleana mawaidha. Kwa mfano mkasema sasa tunafanya muhadhara mmoja mkubwa sana kukumbushana kwamba hey, jamani Ramadhani imekuja, tanbihi hii na hii na hii. So, inatosha hutuba za Ijumaa zile tukazungumza kwamba Ramadhani inakuja, au tukatoa mawaidha kawaida kukumbushana Ramadhani. Kila mmoja na vile anapochukulia. Lakini kujiandaa kupokea mwezi wa Ramadhani maana yake kuziweka tayari akili za Waislamu juu ya ibada ya funga. Kuziweka tayari akili za Waislamu kwa ibada ya nini?
Ya funga.
Ya funga. Kwa sababu gani? Kwa sababu funga ya Ramadhani inakuja mwaka mara moja. Ndani ya miezi 12 ni mwezi mmoja tu unaokuwa wajibu kufunga mwezi wote kamili. Labda kwa maneno mengine, ndani ya siku 360 ni siku 30 tu zinazoweza kuwa wajibu wa moja kwa moja wa kila Muislamu kufanyaje? Kufunga. Kwa hivyo si kitu cha kuwa kije kimeshtukiziwa tu, lazima kije kimeandaliwa. Ijumaa, swala ya Ijumaa ina maandalizi.
Naam.
Ndio maana wengine wanazuoni wengi wakapendekeza kutoka zama za masahaba adhana ziwe mbili, ya mwanzo kukutana baisha, ya pili ndio kukuingiza msikitini. Kwa nini? Ili upate kujiandaa. Lakini Ijumaa tangu alfajiri, kisha kusali swala alfajiri, wewe unajua sasa ishaingia kwenye Ijumaa, uko kwenye maandalizi.
Naam.
Idi hali kadhalika unaiandaa mapema wewe, haikushtukizia asubuhi ndio unaanza kutafuta vitu. Kwa hivyo ala kula hali Ramadhani nayo ina maandalizi yake. Sasa tuje kwenye haya maandalizi ya Ramadhani. Ni nini kujiandaa Ramadhani?
Naam. Naam.
Kama ikiwa kuziweka tayari akili za Waislamu juu ya jambo la kufunga. Waswahili wanasema nguo ya Ijumaa hufuliwa Alhamisi,
Naam.
ili Ijumaa ikinyesha mvua iwe Alhamisi ishakauka. Kuna watu zamani wakiandaa, kama nilivyokuambia vipindi vilivyopita, kwamba watu wa mashamba vijijini ilikuwa analima mihogo ile ya mbegu ndefu ndefu ile miezi kadhaa nyuma huko, na anasema mashina haya ni kwa ajili ya Ramadhani.
Naam.
Wakati ule uwizi wa mazao ulikuwa kama vile haupo, sifuri. Kwa hivyo ina maana anayaacha pale pale, yani anang'oa Ramadhani ya kwanza 21, Ramadhani ya pili anaweza kuwa asipike muhogo, akang'oa Ramadhani ya tatu, lakini kisha panga mashina. Na wengine wanakula muhogo kila siku.
Naam.
Wengine ilipoingia habari za wizi wa mazao wakaja na utaratibu mwingine. Na muhogo una siri bwana. Muhogo ukiuhifadhi kama ulivyo chini ya ardhi hauharibiki. Basi anakuja kwenye ua wa nyumba yake anachimba. Avile mihogo yote kishaivuna shambani anakuja anaifukia pale. Hata kama juu kaikata ile mboga kisambu nini, anaifukia na kile kishina cha kijiti chake kile. Basi anaifukia pale. Itakaa pale hata mwaka mzima haiharibiki. Kwa sababu muhogo ni mzizi, na mzizi mahala pake ni ndani ya ardhi.
Naam.
Unaona? Kisha anakwenda anashika tu shina moja anavuta hilo pika. Kwa hivyo anajiandaa kwa futari ya mwezi.
Mzuri.
Kwa hivyo kwa upande wa futari ni kujiandaa, na anajaribu kuhakikisha futari zile halali. Wengine wananunua sa nazi alafu zinafuliwa zote zinatoka kwenye gunia, gunia zima nazi za Ramadhani zimekaa ndani. Wengine wanaziacha na makumbi yake, alafu kila siku baada ya sala alfajiri anafua na zinazohitajika anamwekea watoto, anaondoka. Yani kivyakula kwa kifupi. Wengine wanaweka na mchele wa daku kabisa mle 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 ndani, vinabaki ni vitu hivi vya kitoweo vya nini vya kubadilika badilika hivi. Lakini kwa hivyo kwa upande wa vyakula wanafanya maandalizi. Watu wa mjini wao anaweka bajeti kwamba pesa hizi ni pesa za matumizi ya mwezi wa Ramadhani. Hii namna moja kujiandaa, kwa maana ya kujikimu. Wengine mpaka umeme, ananunua umeme kabisa, anataka sitaki budha wa mwezi mzima kwa ajili ya Ramadhani. Wengine sasa na kanzu vile vile, kanzu zake zile kwa ajili ya Ramadhani zinakuwa zimefuliwa, anajulikana kwamba anakwenda nazo hivi, na mwanamke madira yake na mitandio kwa ajili ya Ramadhani, mpaka mavazi. Na wengine mpaka nyumba wanaipiga rangi kabla ya Ramadhani. Mwezi wa Shaabani inapigwa rangi nyeupe, inapigwa deki, inasafishwa. Wengine kama haya mazulia yanatolewa ndo anafuliwa na anikwa. Yani kila kitu kinakaa kwamba huu mwezi ni mwezi rasmi na mambo yake yende rasmi rasmi. Halafu kuna kujiandaa Kwa maana ya kiroho. Kama kuna mtu mnagombana, unampata, bwana, Ramadhani inakuja, tupatane, tusameheane tulioudhiana. Bwana, najua unanidai lakini Ramadhani inakuja, siwezi kukulipa mpaka ishe sikukuu, kwa hivyo nivumilie. Mnakwenda kurekebisha maelewano baina yenu. Kama ni ofisini, mnaitana, jamani, Ramadhani inakuja, kama kuna madukuduku na nini tumalize sasa hivi, tuelezane.
Kwa Sheikh Msabah unamaanisha sio jambo lenye kupendeza Ramadhani kaingia uzungumzi na mwenzako au mmekosana.
Ndio, bila shaka yote, kwa sababu ule ni mwezi wa kuitakasa roho. Sasa kama ni mwezi wa kuitakasa roho alafu imebaki na madukuduku, wewe na mkeo mmekimbiana, mwanamke akakukimbia, mmegombana, alafu ile Ramadhani, bwana, Ramadhani inakuja, hebu tuyasuluhishe, au njoo kwanza ukae tulipostpone, hebu tuliakhirishe tatizo mpaka tumalize Ramadhani vizuri. Sio Ramadhani tutarudi kuzungumza ajenda yetu mimi na wewe ni kitu gani. Hata kupostpone, yani kulisogeza mbele lile tatizo. Kesi, una kesi ya mwenzako ya madai na ni bwana, Ramadhani inakuja bwana, najua wewe mgumu kunilipa ni, lakini hebu tuipostpone kesi isiendeshwe na Ramadhani mpaka tumalize Idi. Pia yani kwa kifupi ni mwezi ambao mnatakiwa mkiingia muingie clean heart, nyoyo zenu ziko safi ndani ya ule mwezi. Sisemi kwamba hakuna watu wanaoingia wakiwa na mioyo yenye madukuduku, lakini sivyo inapopendeza. Inapopendeza kidini, muingie mkiwa mmesuluhishana, mmekaa vizuri, huelewani na jirani yako, bwana, Ramadhani inakuja, tuyamalize bwana haya. Mtu unaweza kumwambia bwana, mimi nilikuwa sina nia ya kukulipa deni, lakini nimeona Ramadhani inaingia, nikupunguzie kidogo bwana, hizi katika milioni 1 nakupa hizi 250,000, 7.5 tutazungumza baada ya Idi. Unaona, unajaribu hasa kuna taasisi nyingine, kuna taasisi moja nilifanya kazi mimi, mishahara hii Ramadhani inaingia katikati ya mwezi, katikati ya mwezi inaingia, au Idi hasa pase itakuja kuingia katikati ya mwezi, mnashindwa kuwapa hata nusu mshahara watu wakamaliza lile jambo lao, alafu nusu mkawamalizia tarehe itakapofika. Wako wengine tumewakuta sasa, alhamdulillah, katika Ramadhani hata kama ule mwezi haujafika anakupa advance, au kama ni Idi haijafika tarehe, wiki moja kabla anakupa advance, anakwambia nakutangulizia mshahara wako kwa sababu nilikukabili mbele naona kubwa na lina gharama, au nakupa nusu mshahara kwa sababu ya hili. Yote haya ni katika mema ya kufanyana kwa ajili ya kuifanya ile Ramadhani na ile Idi yake ziwe nyepesi kwa yule anayefunga aweze kuimudu, asiwe tena ana madukuduku. Kuna suala la kupunguza bei, sisi ndo kinyume chake. Sisi punguzo la bei linakuja miezi ambayo haina ulazima wa kupunguzwa bei. Ramadhani ndio ulikuwa mwezi wa kupunguza nini? Wa kupunguza bei. Lakini watu sasa ndio mwezi wa kupandisha nini? Wa kupandisha bei. Na hilo nalo tutakuja kulizungumza katika mambo yanayojitokeza mbele.
Na bila shaka. Mtazamaji wa Al Fatah TV Online popote unapotutazama, hiki ni kipindi cha Uislamu kwa Hoja, tukiwa naye Sheikh Salum Msabah. Tunazungumzia namna ya kuipokea Ramadhani na ameshaanza kutuonyesha njia hasa na tumeweza kufahamu vya kutosha. Lakini Sheikh Salum Msabah, katika mapokezi ambayo huenda sisi tulikuwa tuyafahamu vizuri, siku mbili kabla au siku moja kabla ya Ramadhani, basi sisi tunasema tunaipokea Ramadhani. Kama alivyosema, kila mtu anaipokea kwa namna yake.
Naam.
Yuko anayepika chakula akala na familia, yuko ambaye atakayekwenda bichi, lakini wako wale ambao sasa wanabeba mziki, wanasema wanakwenda kuvunja jungu. Lakini pia nimeshia kumbana na kesi kama hii. Kuna kijana mmoja alimwambia mke wake, mke wangu, Ramadhani ni mwezi wa ibada, huu ni mwezi wa kuchuma thawabu, kwa hiyo nataka ni kudabo, yani kile kitendo cha ndoa wiki mbili zilizobakia, asubuhi, mchana na usiku, manake tuikaribishe Ramadhani, tukiingia tufanye ibada.
Tunakomoa yani.
Jambo ambalo baadaye
Mpaka utosi unawaka moto yani.
toyibu likaleta shida kwa ule mtoto wa kike.
Ndio.
Ramadhani hasa katika hivi vipengele vya vunja jungu tuipokeaje, Sheikh Salum Msabah?
Fikra nzima ya jambo linaloitwa vunja jungu. Maana vunja jungu kwa Kiswahili lina maana mbili. Kuna mdudu anaitwa vunja jungu, ni aina ya panzi.
Naam.
Na vunja jungu maana yake chungu kikubwa kilichopikwa halafu ukivunje. Kusudio lao hawa vunja jungu maana yake ni kulifanya jambo kwa kukomoa. Kulifanya jambo Kwa kukomoa.
Kukomoa.
Kama vile Ramadhani inakuja itatunyima fursa za mambo haya, basi tufanye kwa kukomoa.
Kukomoa.
Kwa ujumla, fikra yote inayoitwa fikra ya vunja jungu inayofanywa katika siku za mwisho za mwezi wa Shaabani, na hasa siku inayotarajiwa kuandama mwezi ambao 29, si fikra sahihi katika dini ya Kiislamu.
Naam.
Wala hakuna mahala dini ya Kiislamu imefundisha hivyo, wala mahala wanazuoni angalau wamependekeza hilo jambo. Hakuna, hakuna kabisa, haina msingi. Ni fikra iliyoandaliwa na watu, ama ni walafi, ama ni watu ambao wanapenda sana starehe. Kwa hivyo wameileta ile fikra kama vile kushindana na mwezi utakaokuja wa Ramadhani, ambao kwao inakuwa tafsiri yake kama wanaingia kwenye mateso. Na ikiwa inafanyika kwa jambo la haramu, hapana shaka yoyote kwamba hiyo vunja jungu itakuwa ni haramu tu, hapana shaka yoyote, na ndio wengi wanakwenda huko. Lakini hata ikifanyika kwa jambo la halali, basi itakuwa ni makruhu, karaha kubwa sana. Kwa mfano akasema, leo 29 unaweza ukaandama huu, ngoja nile mchana huu mpaka iwe siwezi kunyanyua mguu. Anashindana kwa sababu nitakwenda kukaa na njaa mwezi mzima huko, wacha nile mchana huu unikome. Kwa hivyo anachukua beseni, anapakua wali ndani ya beseni, anakula mpaka anagaragara. Hatujasema ni haramu kwa sababu kile chakula ni cha halali, kapika kanunua, lakini makruhu kubwa sana, kwa sababu anakuwa sasa anashindana na ile ibada ya kufunga, kama vile anaiona ile kuwa ni adhabu, anakwenda gerezani, sasa ni mateso. Na huyu mwingine uliosema basi ni starehe na mke wangu, nipige hapa mpaka kiuno kiwe kina data kama kimefungwa mnyororo. Halali, si mke wake, hajazini, lakini bado akafanya karaha kubwa sana, kwa sababu kama vile anaichukulia Ramadhani inakuja itamtesa, itampa adhabu.
Naam.
Kwa hivyo anashindana. Kwa hivyo kuna mambo katika vunja jungu yatakuwa moja kwa moja ni haramu mutlaqan, na kuna mengine yatakuwa ni makruhu kubwa inayoelekea kwenye haramu, na yote hayatakiwi katika dini ya Kiislamu, wala hakuna msingi wowote katika jambo hili la vunja jungu.
Naam. Na vipi kwa Muislamu ambaye anaweza akatumia sauti yake au vifaa vyake anavyovimiliki ama chombo chake cha habari, mfano kwa kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, kutakuwa kuna show ya aina yake, wanawake watakuwa wai 100 wataingia bure, kutakuwa kuna mziki hajawahi kutokea. Hii kuivunjia Ramadhani heshima, nini hukumu yake?
Ni yale yale tunayoyasema ya kwamba tokea hapo mwanzo, hata isingekuwa ni kwa ajili ya Ramadhani, jambo lile halikuwa na msingi wa halali katika dini ya Kiislamu. Kwa hivyo litabaki kuwa ni haramu kama ilivyo haramu nyingine yote. Lakini akilifanya kwa madhumuni hayo sasa, na akalitangaza kwa madhumuni hayo unaosema, itakuwa ni mughalladha. Sasa itakuwa imezidi, kwa sababu mtakuwa na kitu cha pili, si haramu tu. Sasa itakuwa ni kukejeli mwezi mtukufu wa Ramadhani na kuona kama ni mwezi wa mateso, kama ni mwezi wa adhabu. Kwa bila shaka yeye mwenyewe lile kosa anazidi kulifanya kubwa kubwa zaidi. Ni sawa na hivi bwana, kutukana. Ukumtukana mtu yoyote ni kosa, lakini sasa ukimtukana mtu mwenye umri wa kukuzaa, litakuwa sasa hilo kosa limefanyaje?
Naam.
Limejirudufu. Ukimtukana mzazi wako litakuwa limezidi. Kwa hivyo kwa kosa ni kosa, lakini sasa wakiliambatanisha na swala mwezi wa Ramadhani linakuwa kosa zaidi katika mtazamo wa dini.
Na tungependa kufahamu vipi Ramadhani hasa inaingia.
Mwezi mtukufu wa Ramadhani unaingia kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu kwa kuandama mwezi 29 au kukamilika mwezi wa 30 wa Shaaban. Yani ikiwa ni siku ya 29 ya mwezi wa Shaabani ukaandama mwezi ukaonekana, au ikawa haukuonekana 29 ukuandama, ikaja ikakamilika Shaabani siku 30, basi moja katika ya mawili yatatuingiza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndio wale kusema mtafunga mpungufu au mtafunga mkamilifu. Vile vile katika kuitafuta Idi na khitilafu zilizopo katika swala la mwandamo mwezi, je, tufuate popote tunapoandama duniani au tufuate maeneo tulokubaliana tu au tufuate maslahi tu? Hii tunaijua na tushaikugusia kwamba ina mambo mengi.
Naam. Tukienda kwa upande wa tabia hasa katika Ramadhani, juu ya tabia njema.
Naam. Kama tulivyotangulia kusema kwenye ile mada ulioleta katika mwezi ule uliokuwa uliopita kwamba Ramadhani ni mwezi ambao unatakiwa ule Uislamu udhihirike zaidi kivitendo ndani ya jamii ya Waislamu, na hasa wasio Waislamu nao waone jinsi Uislamu ulivyokuwa umedhihirika.
Naam.
Ndio tunasema kwamba mti unaweza ukazaa, lakini kuna msimu wake hasa utakaokuwa umenawiri zaidi. Kwa hivyo katika Ramadhani Uislamu unatakiwa uwe umezaa zaidi mazao yake, umenawiri zaidi, unaonekana dhahiri zaidi ndani ya jamii ya Waislamu wenyewe na hata wasiokuwa Waislamu.
Sasa tuangalie upande wa hali ya kiuchumi katika Ramadhani. Maisha ya watu yako hali tofauti juu ya bei za bidhaa, lakini kukopeshana. Swala la mishahara mashallah umelizungumzia, inapobidi basi waajiri wafanye takhfifu kwa wale ambao wamewaajiri, lakini swala la kupunguza bei, lakini swala la kupeana mikopo katika Ramadhani.
Ndio. Ndio. Mwezi wa Ramadhani hasa unatakiwa utawaliwe na roho ya mapenzi baina ya watu, huruma na ukarimu. Sasa ukarimu unakuja katika njia nyingi na vipengele vyake vingi sana. Mmoja ni hilo la kwamba isiwe watu wanaotumia mwezi wa Ramadhani kupandisha gharama za vitu, gharama za huduma, gharama za vyakula, gharama za mavazi. Wasitumie fursa ile kupandisha, kwa sababu Mwenyezi Mungu kaweka thawabu nyingi sana katika mwezi wa Ramadhani kwa mema unayoyafanya. Kwa hivyo ukimpunguzia mtu bei, maanake wewe kwa Mungu umepata sana. Ukimwongezea mtu bei, sio tu kwamba hukupata kitu kwa Mungu, inawezekana ukapata dhambi, kwa sababu ndani yake sasa unamuonea sio stahili yake ile bei, umekwenda juu juu zaidi. Ndio wanapiga kelele sana viongozi wa kidini kwamba jamani, Ramadhani nakuja, msipandishe vitu bei, lakini bado kuna kuwa na ukaidi fulani, kwa sababu kama tulivyosema, Ramadhani inazaa, inatengeneza jamii katika mfumo tofauti na miezi mingine yote katika mwaka. Kwa hivyo sasa kuna baadhi ya watu wasema ndio hapa hapa. Sasa kuna mtu atakuwa na hamu ya muhogo, basi na mimi nitampandishia bei, atanunua tu. Kuna mtu atakuwa na hamu ya samaki, na mimi nitampandishia bei kwa sababu ananunua tu. Na kuna mwingine atakuwa na hamu ya maini, nitampandishia bei kwa sababu atanunua tu. Mwingine ana hamu ya utumbo, nitampandishia bei kwa sababu atanunua tu. Mwingine ana hamu ya viazi vikuu au majimbe, ataniona mimi nani hapa? Si unaona? Kwa hivyo na haianzi kwa huyu anayechuuza, tunaweza kumlaumu huyu mtu wa mwisho huyu anayeuza. Kumbe na yeye kapandishiwa hivyo hivyo na yule aliyemuuzia, na yule wa nyuma naye kapandishiwa vile vile na yule aliyemuuzia mwanzo. Kadiri inapopita kwenye mikono, ikawa kila mkono unapandisha, basi last consumer, mtumiaji wa mwisho kabisa of that product, wa ile bidhaa ndo anayeumia, ambaye yule anayekuja kununua kwa ajili ya kula. Maana yule hana wa kumuuzia, analiuzia tumbo lake. Kwa hivyo anampandishia nani? Lakini huyu aliyelima akiamua kumpandishia mchuuzi wa kwanza, au na mchuuzi wa pili akampandishia mchuuzi wa kwanza akampandishia mchuuzi wa pili, na yule anayeuza sokoni akampandishia. Ikipita kwa watu watatu basi chuma kishakuwa kibaya, ikipita kwa wawili vile kibaya, ikija moja kwa moja kidogo nafuu. Ndio maana nikakwambia kuna baadhi ya watu kwa wanapenda kununua vitu vinavyokaa muda mrefu, anaviweka kwa muda huo. Akaenda kununua majimbe, anataka kununua majimbe, ajua atakaa siku tatu, basi asema leo atapikwa, kesho atapika nyingine, kesho kutwa atapika, kwa ajili ya kuepusha hiyo hiyo. Au mwingine anakwenda anayafuma mahala kidogo bei nzuri, au kama mimi na wewe ndio tumetoka siku tunakwenda kufanya program nje ya mji, hapo umepita umekuta kule vimepangwa mafungo, sema hapa itakuwa rahisi kuliko mjini.
Yeah.
Hii mentality ya kupandisha vitu bei imekuja kutokana na kufikiri kwamba atapata faida zaidi mtu.
No.
Kumbe akiacha kupandisha ndo atapata faida zaidi ya zile thawabu alizoziweka nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Kawaonea huruma waliofunga. Itakuwa kama aliyewalisha wale wafungaji wale. Umefahamu?
Sana.
Lakini kwa sababu yakini yetu juu ya Mwenyezi Mungu kwamba atatulipa thawabu nyingi inakuwa ndogo kuliko hii faida tunayoitazama, kwa matokeo yake tunapata hilo tatizo na changamoto.
Tunaambiwa ni shahru ladhi tuftahu fihi abwabul janna.
Unaona kazi
Je, kama ni mwezi ambao milango ya pepo inafunguliwa, ya moto inafungwa, huu ni mwezi wa kukithirisha ligi za mipira, kukaa kwenye drafti, keram na nini. Tutumie vipi mwezi huu Sheikh Salim Msabah? Allah tufikishe inshallah.
katika hiyo fikra ya kusema milango ya pepo inafunguliwa na milango ya moto inafungwa, wametafsiri mbili, wamekwenda watu wa tafsiri.
Naam. Naam.
Wako waliosema inafungwa hasa ya moto physically ba, na ya peponi inafunguliwa hasa.
Naam. Naam.
Lakini wengine wamesema manake ni kwamba panakuwa na njia rahisi zaidi ya mtu kuingia peponi na panakuwa na njia ngumu zaidi ya kuingia mtu motoni.
Mashallah. Naam.
Ndio maana ya kufungua. Kama walivyosema, kuna siasa hapa inaitwa sera ya kufungua milango.
Naam.
Sera ya kufungua milango sio maana yake kwamba watu walale nyumba zao bila kufunga milango.
Naam.
Sera ya kufungua milango maana yake kuachia watu uhuru wafanye biashara, fursa.
Pate fursa.
Kwa hivyo ikija ikiwa na mantiki hii, mimi naikubali mantiki ya pili kwamba panakuwa na njia rahisi zaidi za mtu kumuingiza peponi na inakuwa ni vigumu sana mtu kwenda motoni akiwa hayataki, labda hayatafute kwa lazima sana.
Naam.
Sasa ikiwa hivyo ndivyo, basi ndio kipindi ambacho Watu muda wao mwingi sana wauelekeze kwenye ibada na mambo ya kheri, waache mambo ya shari kwa ujumla wake, na yale mambo yaliyokuwa si ya shari moja kwa moja lakini hayaleti kheri vile vile moja kwa moja. Ndio hayo unayoyasema, ambayo baadhi ya wanazuoni wanasema ni haramu, wengine wanasema ni makruhu, wengine wanasema ni mubaha, lakini hakuna hata mmoja anakuambia hili kama hili litakufikisha kwenye jambo la kheri.
Naam. Naam.
Kwa hivyo utakuwa unapoteza muda wako mwingi katika kipindi ambacho ungetakiwa ufanye la kheri. Kwa mfano, unamwambia mtu, ingekuwa unaambiwa kuna mtu fulani ukimwamkia anakupa shilingi 10,000. Wewe ukimuona unaweza kushughulika na jambo jingine wakati unahitaji pesa.
Hapana.
Kila utakapomuona utakwenda kumwamkia. Sasa Ramadhani imesema ni kipindi ambacho tudhaafu fihi alhasanatu, kwamba mema ukiyafanya yanapandishwa 1 kwa 10, 1 kwa 10, 1 kwa 10. Unaweza kweli kuacha kumtolea mtu salamu, kumwitika salamu, ukashughulika na bao? Unaweza kweli ukakaa masaa mawili, masaa matatu, muda wako unaopoteza kwenye bao, wakati huku mawaidha yanatolewa kwenye redio, Qur'ani inasomwa, wewe una uwezo wa kushika tasbihi ukaleta tasbihi. Unaweza kufanya itikafu msikitini na usingizi wako ukaandikiwa thawabu. Kaa, fanya biashara yako ya halali, hujakatazwa, na huku umefungua redio yako inatoa mawaidha, inasoma Qur'ani, una tasbihi, unaleta tasbihi, unamdhukuru Mungu, unasoma Qur'ani, nini, yale mambo ya kheri uyafanye mengi kadri itakavyowezekana, kwa sababu ndio mwezi ambao thawabu zitakuja maradufu na mara nyingi zaidi kuliko miezi mingine yote. Na halafu sisi binadamu tunakuwa tunasahau mambo ya kumwabudu Mungu, tunapotea katika dunia kwa muda mrefu. Kwa hivyo mwezi ambao wa kupata shamba lenye mavuno mazuri ya thawabu umefika, kwa nini tupuuze tukafanya mambo mengine ambayo hayawezi kutuletea thawabu? It's not logic, haingii akilini hata kidogo.
Nikushukuru sana mwalimu.
Asante, jazakallah khair.
Asante sana. Naam, mtazamaji wa Al Fatah TV Online, kwa kweli tukushukuru kwa dhati ya kukushukuru kuendelea kuwa nasi na kuendelea kutuchagua. Unao nafasi mtazamaji ya kutangaza biashara yako kupitia Al Fatah TV Online ili kuyawezesha haya na mengi mengineyo uyaendelee kuyaona kupitia Al Fatah TV Online inakuletea matangazo haya moja kwa moja kutoka visiwani ZANZIBAR. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala mlipe kheri Sheikh Salim Msabah, lakini atufikishe katika Ramadhani inshallah. Na kipindi hiki cha Uislamu kwa Hoja utakipata kila siku katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mimi sina la ziada, tukushukuru na endelea kuwa nasi. Mimi ni Rashid Salim Mohamed.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Al Fatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation ZANZIBAR. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Al Fatah TV Online, dira ya umma.